Baada ya ukimya muda mrefu ama baada ya kimya kingi bwana, mwanadada huyu Mange Kimambi amerudi rasmi tena kwa kasi ya 4G kwa spidi kali kabisa kabisa kabisa, na this time amemvaa Zari na Hassan Zari the Boss Lady. Aha, Bitu Kinao. Alafu nahisi hata ili jina la Bitu Kinao alipatiwa Zari na nanilia na Mange Kimambi. Unajua mimi sielewi ni bifu gani ama ni ugomvi gani ambao upo kati ya Mange pamoja na Zari, kwa sababu hawa watu hawachangamani kabisa, yani damu haziivi kabisa kabisa kabisa. Lakini Mange na Hamisa vinaenda vinaiva, wanapika chungu kimoja. Ise ni watu ambao ni mabest, yani ni mabest mabest mabest, so poa. Lakini ukija kwa Zari pamoja na Mange ni vitu vingi sana ambavyo hawa watu vinatokeaga, ni ugomvi, wanajibizana na vitu vingine kama hivyo. Mwenyewe unakumbuka last time kuna ugomvi ambao ulikuwa mkubwa sana, Mange Kimambi aliingilia ile issue ya kusema kwamba utoke kabisa kama kakaangu amekuacha, yeye mwenyewe anajiita Diamond ni kaka yake, utoke kabisa kwenye huo mjengo hapo South Africa, kwa sababu huo mjengo sio wako, ni wa watoto. Kulikuwa na issue kubwa iliendelea, yani ilikuwa ni kama vita fulani hivi. Mange alilalama sana kuhusiana na Zari kutoka kwenye ile nyumba kule South Africa, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi tena kupitia issue ya juzi ama kupitia event ya Zuchu, ile video ambayo ilikuwa inasambaa, Hamisa Mobetto akikatikiana ama akizungusha mauno na Diamond Platnumz. Ile video bana imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande mwingine huku Mange Kimambi naye ameizungumzia na akaona kama hili ndo litakuwa dongo kubwa kwa Zari, yani kwamba ni maumivu huko South hakukaliki, kwa sababu huku anajiona yeye ndo baby mama kati ya mababy mama wote wa Diamond, anajiona yeye ndio the top, yani ndo anapendwa zaidi, lakini kumbe huku kwa upande mwingine Diamond anakula na wengine kabisa, yeye amebaki tu vile kama jina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Mange ametumia hii fursa katika kumnyambua nyambua ama kumpa dongo Zari kutokana na hii video clip. Alichofanya Mange Kimambi ni hiki hapa. Sasa ukitaka kujua ni kama posti tatu mfululizo amemzungumzia Zari the Boss Lady. I say. Kana mimi mwanzo mwisho niweze kukupa full story ama niweze kushirikisha Mange Kimambi ametoa povu gani kuhusiana na Zari the Boss Lady, unajua. Sasa ukitaka kujua ni issue gani nahitaji kuzungumzia, nikukumbushe tu sasa hivi usisahau kusubscribe channel hii, lakini kwa kuendelea kutusupport, endelea kulike na kushare na kutufuatilia mara kwa mara. Unajua hapo ndo utakuwa unapata update zetu mbalimbali kila wakati kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yana trend ama yanakuwa yanatokea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kuhusiana na mastaa wa nje hata ndani ya nchi. Anyway, iko hivi baada ya kupitia posti ambazo ameziposti kwenye Instagram page yake, Mange Kimambi ameposti issue kama tatu hivi na zote ni kuhusiana na Zari, yani kampa kichambo Zari, yani kichambo cha maana sana, kamtolea povu zito. Kwanza kabisa aliposti video clip ambayo yupo Hamisa anacheza na baba wa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, unajua anacheza naye pale kwenye ule wimbo wa Mauzauza Zuchu alivyokuwa na perform na mama yake Khadija Kopa, ile wimbo ambao wameimba pamoja, wanayarudi pale wanacheza, unajua iko hivi. Sasa Mange akaandika na kusema kwamba South leo ni maumivu matupu. Juzi kamsifia ni baba mzuri, ila hasira ya hii very soon tutaambiwa he's still dead, a deadbeat. Haangalii watoto na hakulipa chochote kwa Bentley. And King Bae will show up again na ndoa feki itarudi tena. Safari hii nahisi atajioa harusi kabisa, but I told her with that basketball team hakuna mwanaume wa maana mwenye pesa atamtaka. Yani hapa ni kama abebe kibenteni akile kiwe mtoto wa sita. Yule alitakiwa abaki na wale watoto wake wakubwa watatu basi, ila akataka kuonyesha watizie yeye ndo anajua kuzaa, ila dai bwana, aha, bibi wa watu alishaanza kumsifia alafu anaanza matukio tena, ila leo bibi hajifunzi jamani. Akimuonaga dai yuko single tu anaanza kujichoresha upya. So sorry. Kwa hiyo hapa amempa kijembe Zari kwamba yani huko South Africa nahisi HAPATOSHI, ni maumivu matupu, na zamani hata kublock kila mtu baada ya kuona hii video clip, kwa sababu juzi kati tu alianza Kumsifia Zari kwamba I mean alianza kumsifia Diamond kwamba ni baba mzuri, sasa hivi ana take care watoto wake, na hata vile tena alikuwa anamsifia mara kwa mara na mposti, na hata ile ya gari ya Bentley alivyomuongezea pesa pale. Kwa hiyo Mange amesema kwamba kwa haya maumivu haya yaliyopatikana juzi, kwa haya maumivu ya hii video clip ya Hamisa kucheza na Diamond, Zari huko na hisi hasira zitaanza kuwaka, na hivi karibuni tu tutaanza kusikia kwamba oh, Diamond haangalii watoto wala hakuniongezea kununua hii na nilia hii gari, na King Bae sasa hivi atarudishwa tena kumuonyesha tena na ndoa itarudi upya, yani ile ndoa fake ile. Na sasa hivi akasema safari hii anahisi kama atajioa yeye mwenyewe, yani kwamba huyu Zari, kwa sababu inasemekana kwamba yale vile issue zote alizokuwa anazifanya kumpromote wa King Bae wake ilikuwa ni kama analipiza kisasi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza tena kuyaona hayo mapicha mapicha kutokana na haya maumivu ama kutokana na hii video clip. Na Mange anasema kwamba yeye alishawahi kumwambia huyu Zari kwamba yeye atulie tu na timu yake ya basketball, yeye anaita wale watoto wake aliokuwa nao watano kwamba ni kama timu ya basketball kabisa, yeye atulie nao tu, ila akajifanya kwamba anataka kuonyesha watizii kwamba yeye ana uwezo wa kuzaa, akaamua kutoka date na mtizii huyu Diamond, akazaa naye hivyo, yani watoto wawili wakawa watoto watano na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa comment huku kuna comment unasema da hehe. Wengi sana wamecomment. Huyu mwingine anasema ila mimi sipendi Hamisa Mobetto anavyojirahisisha kwa huyu kijana. Wengine wanaona kama Hamisa anajirahisisha kwa upande wao, yani kwamba tayari huyo ni baba nanilia, ni kama baba tu wa mtoto wako, kwa nini unajirahisisha kiasi? Of course ule ulikuwa ni uwanja wa burudani, kwa mtu yuko huru kabisa kufanya kile anachojisikia kwa sababu ni siku ya furaha kwa ajili ya Zuchu. Kwa hiyo ni na mastaa kama vile unaona ni watu ambao wanapenda sana furaha furaha na vitu vingine kama hivyo. Ila wengi sana walikuwa wanasema Hamisa alijirahisisha sana ama alijishusha hadhi kumkatikia baba watoto wake, ila Wema alijiweka classic sana, yani hakuwa na mambo mengi mengi. Lakini kwa upande mwingine hakuishia hapo. Mange Kimambi aliposti picha nyingine ya bango akaandika happy wedding anniversary, na hapa alikuwa anamaanisha sasa hivi yani mpaka kufikia siku ya jana ilikuwa ni kama mwaka mmoja tangu Zari the Boss Lady atangaze ndoa. Yani kwamba hapo ni kweli, unajua nilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana Zari ndo alikuwa anasema anaoana na nani, anafunga ndoa, yani ilikuwa vile na picha tukaonyeshwa kabisa na pete na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumbe Mange alikuwa anatunza tu matukio pale kwamba hii ni siku kabisa hii, yani kwamba ikifika tarehe mwezi wa 7 mwakani tutaona hii ndoa itakuwa imefikia wapi, na ni kweli kabisa mpaka sasa hivi tunaona kabisa hakuna cha ndoa wala cha nini. Kwa hiyo Mange akaposti hilo bango la happy anniversary, happy wedding anniversary, then akaandika siku kama ya leo mwaka jana aliolewa bibi mama wa kwanza wa Diamond Platnumz aka Bitu Kinao, happy first anniversary, bingwa wa kujioa mwenyewe Afrika nzima. So where is your hubby today? Ila jamani, mental illness is real. How does a 45 years old woman kutangaza uongo kuwa ameolewa ili tu kumtesa ex? Alafu siku ile niliposema kuwa hakuna kitu kajioa mwenyewe, million thought I was hurting. I swear Instagram flexing gonna kill some people. I mean, who fakes a wedding or marriage? Yani ni kwamba siku ile alivyotangaza yeye kwamba hii ndoa ni feki, watu wengi sana walifikiri kwamba yeye na anazungumza tu hivyo kwa chuki zake alizokuwa nazo kwa Zari, ila ile ndoa ni OG kabisa. Ila ndo leo, I mean ilikuwa ni siku ya jana sasa kwamba yani ni first anniversary, ingekuwa ni mwaka mmoja, lakini hakuna kitu ambacho tunakiona. Sasa hapa anamuuliza Zari, where is your hubby today? Mume wako yuko wapi sasa hivi? Wakujiwa mwenyewe kuturusha roho sisi, kumrusha roho huyo nanilia wako, I mean huyo ex wako kiko wapi? Mange ya kuishia hapo, isia akaposti tena video clip ya Hamisa alivyokuwa anacheza na Diamond siku ile ya usiku wa Zuchu, akaandika thank you for the top, I mean thank you for the top up baba, yani kama vile alivyoandikaga nanilia Zari alivyokuwa amezawadiwa lile gari kwa mujibu wake mwenyewe kwamba alivyoongezewa hela aliandika thank you for the top up baba T. Sasa na hapa Mange akaanza na kusema thank you for the top up baba, akaika kimoji cha kucheka, then akaandika mind you there was zero top up from Dai, hata nyumba uliweka post Insta saying tusimuonee wivu sababu yeye amezaa na wanaume wa kumuhonga nyumba, and she kept up that energy till the day alipoambiwa itauzwa ikawa yumo humo humo ndani. Haki Insta flexing gonna kill some people. Wanasema always anataka kuwatia nguvu Baby mama wenzie kuwa, I mean, kuwatia wivu mabebi mama wenzie kuwa yeye ndio anapendwa zaidi. Mtu hajakupa child support for years, kutumiwa vizawadi vya watoto siku mbili tu unajitoa akili kumsifia kisa hana mwanamke sasa hivi, alafu baadaye utarudi tena Insta kujiuliza, kujiliza angalia watoto. Bibi ujifunzi, bibi hajifunzi yule jamani. Akamalizia kwa kusema anajioa mwenyewe, anajionga mwenyewe, alafu anatangaza Insta. Kazi kweli kweli. Aise. Kwa hiyo kwa Mange Kimambi hapa yani ni kwamba hata ile gari huenda yeye yani yule alijihonga mwenyewe, sema tu anatangaza Insta ili aweze kuwarusha roho wale wazazi wananilia wale mabebi mama wenzake kwa Diamond Platnumz, kwamba yeye ndo ajionyeshe kwamba anapendwa zaidi. Aise, haya yote madongo ni kwa Zari kutoka kwa Mange Kimambi. Mimi sielewi ni kwa nini aisee haya mambo yamerudi tena, maana kulipoa poa huku, yani Mange kumzungumzia Zari tulishasahau sahau kidogo, ila kupitia hili shoga yake, kwa kuwa ni ana urafiki wa karibu sana na Hamisa, alafu Hamisa ndo amefanya hilo tukio la kucheza pale na Diamond, ndo naona mambo kama yamerudi. Of course mpaka kufikia jana ilikuwa ni kama mwaka mmoja hivi tangu Zari atangaze kwamba ameolewa au amefunga ndoa na huyo kingbe wake ambaye mpaka sasa hivi hatumjui, ila juzi kati tu alipata kusema mwenyewe kwenye Insta live yake, alipata kuongea mengi na kusema kwamba yule alishindwa kumudu, yani ni kwamba yule mwanaume aliona kabisa hapa si pawezi, kwa hiyo akaamua kuondoka. Kwa hatujui kama ni kweli walioana ama ni vipi, lakini 100% watu wengi sana wanasema kwamba ilikuwa ni kiki ama ilikuwa ni kumrosha roho Diamond Platnumz. Sasa kupitia hili la Hamisa Mobetto kucheza na Diamond, je, Zari atalizungumziaje? Alafu ukizingatia tayari Mange Kimambi ameshalizungumzia, je, Zari na ule mdomo wake na mambo ya Instagram kwenye show off hizi Instagram, je, ataweza kunyamaza kweli? Wapi, mimi sidhani. Anyway, tutaona mengi mwaka huu, ngoja tusikilizie mziki wa Zari katika majibu yake kwa huyu Mange Kimambi itakuwaje, lakini issue kubwa ndio hivyo bana, Mange amemvaa Zari kwa maneno kama hayo kwamba yani soon tutaanza kuona vitu vingine zaidi na zaidi, kwamba yani hivyo yani. Mimi sijui kwako umelionaje hili, mtazamo wako ama maoni yako, drop comment yako hapo then tutaruka nayo. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.